Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tatu mkutano na zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa kwa Juma Lokole. Bana, hapa kwa Juma Lokole umeweza kuibuka mjadala mzito sana. Umeweza kuibuka mjadala mzito sana baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ile video ikimuonyesha Diamond akionyesha uchungu kumwaga mtoto wake Tiffah akirudi nyumbani South Africa kwa mamao, lakini pia Diamond akaonyeshwa kuishi kutokuwa na furaha, yani kwamba anamisi, anatamani watoto wake wangeendelea kuwepo, anatamani watoto wake wangeendelea kuishi. Sasa watu wakaja wakasema kwamba Diamond anaumia sana kuona watoto wake wanakuwa wanaishi mbali, na yeye, lakini wanaishi kwa mama yao mzazi ambaye wako peace. Kuna shabiki mmoja hapa akaja akasema kwamba hivi nani anayeumia kati ya Diamond na watoto wake au Zari na watoto wake? Yani kutengana, lakini bado kuna ushikaji, wanaelewana. Na mtu ambaye ni Hamisa Mobetto, yeye yuko hapa hapa Dar es Salaam, baba yake ambaye ni Diamond, yani baba mtoto wa Hamisa, babake na Dylan ambaye ni Diamond mwenyewe, ana uwezo, ana pesa, lakini yule mtoto hapati malezi kama anavyopata watoto wengine. Je, kati ya hao Zari kutokuwa karibu na Diamond na Hamisa ambaye yeye hata maelewano kabisa na mzazi mwenzie hayapo, hata yule mtoto hapati yale malezi ambayo anayapata, nani ambaye anaumia zaidi? Kwa hiyo anamwambia Juma Lokole, acheni unafiki, acheni unafiki. Hamisa anapitia wakati mgumu sana, Hamisa anaumia, yani Hamisa mpaka anajuta kwa nini aliingia kwenye hii familia, kwa sababu mtoto wa Tanasha Donna Oketch juzi kati alikuwa Tanzania, tukaona jinsi alivyokuwa anaishi na babake, anaishi kwa furaha sana. Lakini pia tukaenda ikakaa kama wiki moja, kama wiki moja na nusu hivi, tukamuona Tiffah na Nillan wanakuja Tanzania, wameishi kwa furaha sana mpaka inafikia hatua wanaagana airport, watoto wanalia, baba mtu pia anataka kutoa chozi kwa sababu wanapendana sana. Je, Hamisa akiziona video hizi wakati naye mwenyewe amezaa na Diamond, halafu hapati mtoto wake malezi kama haya ambayo anayapata, kwa maana yake Hamisa anapitia wakati mgumu sana ambao hauelezeki kwa wanawake ambao wanasema kwamba sisi ambao tunajua watoto telekezewa watoto ndio tunapata uchungu zaidi. Juma Lokole aliweza kupost hiyo video na akaja kusema kwamba mzee baba kamwaga hadi chozi. Huyo akaja kumwambia kwamba kama umejaliwa kuishi na mkeo pamoja na wanao, mshukuru Mungu. Maisha ya kuishi tofauti au mbali na watoto wako ni ya mateso na tabu sana. Lakini hapo akaja kumwambia kwamba bora waishi mbali na wanapata muda wa kuja kumuona baba yao au mama yao, ila maisha ya kuishi na mtoto aliyekataliwa na baba hali ya kuwa babake anajiweza na wengine wanaenjoy maisha, da, maumivu yake hayaelezeki sana. Najaribu kuvaa viatu vya Hamisa Mobetto, kuangalia ni jinsi gani au vitu gani ambavyo anapitia kwa sasa. Kiukweli nashindwa kabisa. Hamisa anateseka, Hamisa anaumia kuona watoto wengine wanapata furaha sana, lakini yeye hapati furaha hata kidogo. Wewe anasema kama nani kamkataa mwanao shoga, maana sio kwa meseji hiyo. Wanasema kwamba una uhakika damu yake jamani, tuache kuhukumu. Mbona huyo anapenda sana watoto, ukiona hivyo jua maji na mafuta vishajitenga. Diamond ni mtu ambaye anaonekana anapenda watoto wake sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto inaonekana kabisa Diamond aligundua yule mtoto sio wa kwake, ndio maana akaamua kujiweka mbali. Diamond sio mtu wa kukataa mtoto. Diamond anampenda watoto wake sana. Kamaanisha Hamisa wakati ile case closed ni kwamba mambo yako hadharani. Hamisa yule mtoto si wa Diamond, inabidi tu aelezee babake mzazi ni nani. Wanasema katika siku nilizowahi kumshukuru Mungu ni leo kuona bado nipo kwenye ndoa napumua. Mtoto wa Zari Tiffah wamepishana mwezi mmoja na wa kwangu na mwanangu wa pili Nillan wamepishana miezi 7 na wangu pia. Sema mimi nina watoto watatu, bado niko kwenye ndoa. Nimshukuru Mungu, mimi anamshukuru Mungu sana. Ngoja niendelee kumtii huyu mtu. Mama alinionya, mwanaume ukitaka uishi naye mpaka kifo. Moja, mheshimu. Mheshimu sana. Mbili, akija juu wewe nenda chini, usibishane naye.
Pika pika, nimerudia mara tatu, pika pika pika. Yaani toka nimeolewa mume wangu hajawahi kula chakula cha house girl, ila ninafanya kazi full time. Dada anaweza nichemshia nyama, ila kuunga nikaunga mimi, kusonga ugali nikasonga mimi, wali, pilau, pizza, tambi naingia mwenyewe. Naogopa kumkosea mama yangu, alinionya. Kwa hiyo mimi naogopa sana kuja kulea watoto wangu, kila mtoto akawa haeleweki. Mimi nampenda sana mme wangu, naheshimu pia mme wangu, nampenda na sitokuja kuacha. Wanasema kwamba Hamisa kiukweli anapitia wakati mgumu sana kwa haya yote ambayo anatendewa, haya yote ambayo yanatokea kwake. Ni funzo tosha lakini pia kwa watu wengine wasiingilie familia za watu. Ukiona watu wanapendana, hata kama mwanaume ana pesa kiasi gani, usilazimishe na wewe kuingia kule. Mwisho siku ni kuja kudharaulika na kuonekana ni mtu wa ajabu. Mimi nimuombe tu jamani, Hamisa, kama kweli yule mtoto unajua si wa Diamond, ni bora kumpeleka kwa babake mzazi akapata kile ambacho wanakipata watoto wengine. Wanasema kwamba acha aisee, wanasema kwamba ndio, lakini mtu unasali, unaomba Mungu kesho ya mtoto aliyekataliwa inaweza kuwa nzuri kuliko wale watoto ambao baba yao anawaona wa maana. Yeye tu aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu asije kujisahau, kwa sababu Mungu anatoa majibu. Mungu ni wa wote, ni wetu sote. Hamisa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu tu, usikate tamaa. Hawa watoto wataishi vizuri. Nilani, Dylan ataishi vizuri kuliko hata hawa ambao wanaonekana kupata thamani kwa Diamond na ile familia kiujumla. Mimi nakupenda sana Hamisa, kuwa imara tu. Kwa sababu Mungu azidi kukutia nguvu na ufahamu zaidi. Hakika Mungu ni mwingi wa baraka. Tunakupenda sana. Hao ni mashabiki wa Hamisa wakiumia kwelikweli kumuona mwanadada, wakiumia kwelikweli kuona mwanadada Hamisa yeye mtoto wake hapati yale malezi ambayo wanayapata wakina Tiffah, kina NJ. Yeye yupo tu maskini wa Mungu, siku zinaenda siku zinaenda, lakini furaha ile furaha ambayo anaipata kina Tiffah, mtoto wa Zari, mtoto wa Hamisa Mobetto yeye haipati. Kwa hiyo lazima maumivu yanakuwa ni makubwa sana, maumivu yanakuwa yamepitiliza kiwango, hayastahimiliki. Yani anajaribu kuyavumilia lakini hayavumiliki. Ndio maana mashabiki wamesema kwamba Hamisa ndo atakuwa anaumia sana kwa sababu mtoto wake hapati mahitaji, hapati yale malezi ambayo wanapata kina Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zina maoni gani? Weka komenti yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza tumia channel ya Together Online, usisahau kusubscribe.